Kama utakumbuka kipindi cha nyuma Tessy alitutaarifu na alitufahamisha kuhusiana na biashara yake ya saluni ambayo aliifungua, japo baadaye akapata matatizo baada ya kuvamiwa na watu wasiofahamika wakaharibu haribu na nini. Sasa wengi tulizungumza naye na akasema anajipanga kuona namna gani atarudi, na maswali yakawepo, atarudi vipi tena, atafungua saluni ama itakuwaje? This time Tessy amekuja na lake jipya ambalo kwenye yale ambayo alikuwa akiyafanya kwa muda mrefu kwenye mtandao wa Instagram tulikuwa tukiona, sasa ameamua kufanya official. Ni kipi anakifanya? Tuko naye Tessy kwenye exclusive interview na Ayo TV na millardayo.com. Karibu sana Tessy, mambo?
Poa.
Hongera.
Thank you.
Leo nafikiri si mara nyingi sana nafanyaga interview na wewe ukiwa mpaka makeup, lakini leo pia hujapaka makeup kabisa.
Na muda mrefu nimeachana na kupaka makeup.
Reason?
Kwanza kutokana na biashara ambayo nafanya, watu wengi wanataka wakuone ngozi yako halisi ilivyo. Sio kila saa unaonyesha umepaka makeup, umepaka makeup, umepaka makeup. So hiyo ndo reason kubwa pia ambayo inanifanya nisiwe napaka makeup sana.
Kama unavyomuona.
Si mtu wa makeup sana.
Hata kwenye shughuli.
Yaani ndio itokee kwenye shughuli, lakini sasa hivi hata kwenye shughuli pia nimeacha kupaka. Ila zamani nilikuwa tunapaka tu kwenye shughuli, huwezi kunikuta tu labda niko around hivi nimepaka makeup.
Hata hivyo una muonekano mzuri, hongera.
Thank you.
Una chimbo jipya ili hapo umelifungua rasmi na leo ndo kwa mara ya kwanza milango imefunguliwa kukaribisha watu kuja kukuungisha. Ni linauza bidhaa gani haswa?
Hapa tuna deal na cosmetics na vitu vya kike vya kike kama pochi, viatu, yeah.
Na hii ni baada ya lile sasa kupata uharibifu, ukaona sasa uache masuala ya saluni uje kwenye masuala ya cosmetics.
Yes. Yeah.
Kwa nini sasa? Kwa nini ukuona ile saluni ilikuwa au ile biashara yake na yenyewe ilikuwa sio nzuri?
No, biashara ilikuwa nzuri lakini sijui mimi nina tabia ya kitu kikishanitumbukia sana nyongo, huwaga siwezagi kurudi tena. So baada ya kile kitu kiliniathiri sana, kiliniumiza sana. Nikaona there's no need ya kurudia tena, yani nianze tena upya, like naanza sasa naongea na fundi vioo tayari. Sijui, nikaona ni kwamba ni kitu ambacho kitakuwa tu kinaniumiza, alafu sitakuwa na ile speed tena ambayo nilikuwa nayo. Nitakuwa labda naishi na, yani ningehisi nalala hata kwa kuweweseka kwamba jamani wamevunja leo, wamevunja. Sasa ni kitu ambacho nimekaa ujue almost a year tangia nimevunjwa, kwa sababu nimevunjwa mwezi wa 4.
2019.
Yeah. Kwa hiyo nimekaa nimewaza, nikawaza, nikawaza. So kwenye mawazo yangu the more naenda, the more nilikuwa nimeanza na Momo, nikawa najiona kwamba nakuwa nikiwa nahitaji kitu kingine tena. Yeah.
Sawa. Na sasa umetuletea hii biashara ya cosmetics, naona bidhaa za Momo. Momo ni ile ambayo ulikuwa unaitangaza sana mtandaoni.
Yeah.
Mweleweshe mtu sasa rasmi kwamba inakuwaje.
Momo ni product ambayo kwanza ni bisection, anaweza akaipaka mtu yoyote. Ni for natural skin, inakupa tu glow, haichubui, haina makemikali, haina kitu, anaweza kapaka hata mtoto mdogo. So Momo ni body cream ambayo ni nzuri sana, inasaidia ngozi, inatoa dead skin, inasaidia matatizo yote ya ngozi kama lashes, matango tango, kwa sababu iko inasapotiana, iko na sabuni yake, iko na scrub. Na scrub ni ya kahawa, kahawa kabisa natural hii kahawa. So na watu wanajua kwamba kahawa ni nzuri sana kwa ngozi. Kwa hiyo Momo kama Momo ni product ambayo imekuja na inasaidia sana watu ngozi, inatibu matatizo ya ngozi na kukupa very good skin.
Hii ni ya kwako, ulifikiria mwenyewe ama kuna mtu alikuja? Nataka nipate idea ya wewe kuanzisha haya mafuta ambayo, ama ni wewe ulitumia ndo ukapenda ukaona na wewe na yako, ama ilikuwaje?
Kuna mimi ni mi zamani sana nilikuwaga sipakagi kitu chochote. Nikajaga nikaanzaga kutumia mafuta, nikatumiaga mafuta mabaya, nikapataga vipele vipele usoni. Baada ya kupata vipele nikahangaika sana kuviweka sawa. Nikajaga nikagundua kuna product nikawa nimeigundua like ikawa imenisaidia na nini na nini. Kwa hiyo nikaanza kutafuta connection za ambapo wanazalisha na nini. Kwa hiyo so taratibu nikaanza ku create sasa kitu changu. Kwamba nikajifunza like kwenye ile kuhangaika hangaika kwangu nikajifunza kwamba hata ukiwa unatengeneza body cream inahitaji nini na nini ili ikawe Kitu kizuri kwa mteja, kumsaidia and all that. Kwa hiyo kwenye kujifunza kwangu nikajifunza hata ambapo nimeanza kuongea labda na Mchina anitengenezee nini na nini na nini, ilikuwa rahisi mimi kwangu kusema nahitaji kitu gani. Kwa hiyo nilivyotengenezewa na alhamdulillah ikaja ikawa inasaidia watu. Yeah, namshukuru Mungu.
Ulianza kwa kuuza mkononi kama take away, yani kama delivery unamfanyia mtu unampelekea alipo. Sasa hivi Mungu amekusaidia una ofisi. Unaelezeaje hiyo hali?
Yani I can say kwamba najisikia raha Vido kwa sababu si kila mtu anaweza, si kila mtu anaweza kuwa na ile passion ya kusema kwamba acha nianzie chini hadi nifike ambapo kwa sababu mimi sijai kuanzaga biashara tu kurupu kurupu. Hata ukikumbuka kwenye makeup nilianzaga na ofisi, ulikuja ilikuwa tu na kioo na kiti, kwingine kote kulikuwa hamna kitu, mpaka nikaja nikamiliki ile ofisi kubwa. Kwa hiyo najisikia vizuri kuwa tu na ule moyo wa kuweza kuanza kitu kikiwa kidogo na nikakifanya kikawa kikubwa. So najisikia vizuri sana. Yeah.
Tunavyoona hapa ni kwa sababu watu wengi wakiona mtoto wa kike amefanya vizuri, wao wanaaminigi kuna mkono wa mwanaume aidha nyuma ama kuna namna fulani, baadhi yao wanaamini hivyo. Kuna mtu yuko kwenye hili ama ni Tessy peke yake mwanzo mwisho?
Watu wapo wengi. Nikisema swala la watu, mimi nina teamwork kubwa. Kuna yani Momo isingefika hapa kama kusingekuwa na watu. Watu ni wengi, lakini ukija kwenye swala la watu wanavyochukulia kwamba nimeongwa au kufanya hichi kitu ni kuhongwa, basi tangia ilivyoanza ingeanzaga hivi hivi kama ni kuhongwa, lakini kuna steps ambazo mtu unafanyaje, unapitia, unaanza taratibu, unakuja, una save ili kufikia kitu fulani. You understand? Kwa hiyo mimi watu wanaosema nishazoea, I can say that, lakini hakuna yani kusema let's say hela ya mwanaume imeingia hapa, sijui mwanaume kanaenda kanigia mamilioni 10, chukua sijui kafungua ofisi. Kuna.
Ni zile moja moja tu ambazo ulikuwa unauza pale Instagram ndo zimezaa matunda.
Yani zile zile moja. Ukiwa na malengo, kila kitu ni malengo kwamba maybe in one year nataka niwe na Tessy's Touch nyingine labda let's say Mwanza. Kwa ni malengo yangu ambayo naanza nayo mimi leo hapa yatanifikisha huko napotaka kwenda. Kwa hiyo watu hawajuagi nyuma ya pazia mtu ana hustle vipi. Wakishakuja wakishaona kitu kama hivi basi wanaaminigi tu kwamba yule kapewa. So mimi nimeshazoea. Ni vitu ambavyo nimeshavizoea na ni vitu ambavyo nawaitikia sawa. Yaani wao watakavyoona mimi hiyo ofisi yangu yote nimeipataje, watakavyoona mimi kwangu ni sawa.
Yeah, sawa. Hata ile ya kwanza ilisemekana ni mwanaume alikufungulia ndo maana.
Sawa.
Wewe ni sawa.
Mimi ni sawa. Kama ni mwanaume ni sawa, lakini tayari nina ofisi. Kama wanahisi, mimi ndo always nasema hivyo, kama wanahisi ni mwanaume anaweza kufanya hivyo, na wao watafute wanaume ambao wanaweza kuwafanyia hivyo, na wao wafanyaje? Wafanyiwe. Lakini all I can say ni kwamba hard work pays.
Safi. Na ulianza kuuza moja moja, unakumbuka ile ya kwanza ulianza kuuza ilikuwa ni mwaka gani na uliuza kwa kiasi gani?
Ya kwanza kuuza ilikuwa 2019. Ilikuwa tarehe 24 April. Ilikuwa the same price. Yeah, the same price, lakini nilianza kwa kiasi kidogo sana mpaka nilipokuja kufikia hapa sasa hivi. Yeah.
Ulikuwa unauza ngapi kwa siku au kwa wiki au kwa mwezi?
Mauzo yangu siwezi kuya naniu sana, lakini nimeanza vizuri, nilianza vizuri, kikaja hapa katikati kidogo biashara ikawa ngumu, lakini hivyo hivyo tukaenda na mpaka imekuja tena imekaa sawa.
Mafuta ni bei gani?
Body cream ni 40,000, sabuni 15,000, scrub 30,000.
Inakulipa vizuri sana.
Alhamdulillah.
Safi, hongera.
Thank you.
Kwenye lile swala la nyuma huenda litakuwa limeisha ama halijaisha, watu wafahamu. Lilishaisha na mlimpata mhusika mkamjua ni nani ambaye tayari yuko chini ya sheria ama mlilimalizaje?
Sikufanikiwa kumpata muhusika, lakini ilifika kipindi kuamka kila siku kwenda kufuatilia kitu ambacho kimeshapotea na bado umpati mtu ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza zaidi. Kwa ilifika tu hatua nikasema alhamdulillah, kama kilikuwa cha kwangu kilikuwa kwa muda ule na Mwenyezi Mungu aliamua kwamba kisiwe tena, kikaenda. Kwa hiyo ilifika tu hatua nikasema alhamdulillah, basi nikaendelea na maisha. Sikuendelea tena kufuatilia kwa sababu nilikuwa nafuatilia kila siku, Bila mafanikio, na ni kitu ambacho kilikuwa kinaniuma, yani naamka asubuhi naenda kufuatilia kitu afu sipati kitu. You understand? Sipati basi hata ule mwangaza kusema kwamba napata mwangaza basi labda atakuwa fulani. Sipati. Kwa ni kitu ambacho pia kilikuwa kinaniumiza, yani kinanitafuna. Nikaamua nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu umeeleza kwamba ni hata ile biashara hakuwa mwanaume na hii pia si mwanaume ameweka mkono wake kwenye mambo kama hayo. Sasa tayari umejipanga kuona kwamba kuna mambo kama hayo ili asije kukutokea hapo baadaye.
Yeah, nimejipanga.
Mambo ya ulinzi.
Yeah.
Jienda nyumbani kidogo kuaga kwa bibi na babu.
No, nimejipanga tu na mambo ya ulinzi.